Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga imefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi milioni 378.9 zikiwa ni fedha za serikali pamoja na watu binafsi. Mkuu wa TAKUKURU mkoani Tanga amezungumza na waandishi wa habari ambapo amesema kuwa fedha hizo zimeokolewa katika kipindi cha robo tatu ya mwaka wa fedha 2020 2021.
Moja, TAKUKURU mkoa wa Tanga tumeweza kuokoa jumla ya shilingi milioni kwa ujumla wake milioni 378 laki tisa na tano na elfu amini na 15, milioni 378 laki tisa na elfu tano na 15. Fedha hizo zilikuwa za serikali na wananchi. Hasa miongoni mwa fedha hizo shilingi milioni 287 laki nne themanini na sita na 15, hizi zilikuwa ni fedha taslimu zimeokolewa, lakini tulidhibiti upotevu wa shilingi milioni 91 laki nne kumi na tisa elfu.
Katika miradi ya maendeleo, Dr. Bugara ameendelea kufafanua.
Kwenye mradi fulani kuna ubadhirifu ulitaka kutokea, labda kuna manunuzi maybe ambayo ni hewa, kwa mfano tumegundua, tukafuatilia tukagundua ni kweli, na tuligundua hilo labda wakati tunafuatilia huo mradi ambao ni wa maendeleo, tuseme mradi wa ujenzi. Baada ya kugundua hilo, au labda vimewekwa vifaa ambavyo ni chini ya kiwango kwa mujibu wa BOQ. Kwa hiyo tutafuatilia huyo mtu au kama huyo mkandarasi wa mjenzi atarudisha hizo pesa. Kwa hiyo zile zikirudi hazirudi serikalini, zitarudi kwenye ule mradi husika. Kwa hiyo ile tunaita tumedhibiti.
Ulipo tupo. Kwa habari kemkem usikose kututembelea Mwambelwa Online TV. Mimi ni Neema Adrian.